Ati tunajiuliza ati mbona like wasee wako na mpango wa kando, mbona like mi nitakuwa na mpango wa kando, ama mbona wewe unaweza kuwa na mpango wa kando? Like tunajiuliza mbona like in this life utapata wasee lazima wanakuwa na hiyo mpango wa kando kila place. Wasee wenye wana date, wasee wenye wako single, lazima wakuwe na watu wengi. But before I start, nataka kuwa show like tuko na studios inaitwa PK Studios, iko opposite Clutch. So unatupata hapo hivyo, tuko 24 hours every day. Ukitaka unaweza ukani contact ama pia nitawatumia poster mwenye anadai. Yeah, tuko hapo every day. So venye nilikuwa nasema ni like wasee kaa saizi in this era yenye tuko, wanaume huanga wanakuwa na mpango wa kando. Kwa nini? Kwa sababu unapata like mwanaume atakuwa na mpango wa kando kwa sababu unapata like kuna peer pressure kwa wasee. Like utapata msee kaa mimi, maybe niko na dem and then unapata like mabeshte wangu wako na wana dem lakini wako na mademu wengi. Maybe unapata hao mademu wako na kila kitu yenye mimi nadai, maybe kama hizo wako na mahaga fiti nini, yani kila kitu iko poa. So like unapata like wasee wanapenda lazima mi utapata pia mi nimekuwa driven na napata pia mi mpaka nitaanza maybe kucheat kwa relationships zangu juu na feel mabeshte wangu pia wako na au madem wenye wanafeel tu wakiwa secure wakiwa nao, like wanafeel tu poa. So like na mimi nashangaa ukipata kwa madem, madem lazima pia watakuwa na mpango wa kando. Obvious hiyo ni kitu unafaa tu ukikubali. Hakuna siku yenye ati mimi kama mimi mwanaume hivi nita satisfy dem fully. Ati like nampatia kila kitu. I might be good in bed but maybe simpatii hiyo pesa. Utapata like lazima hizo vitu lazima kuwe na hiyo impact. Lazima maybe for example mimi nitakuwa na lack kitu. Lazima nitakuwa na lack kitu ndio huyo demu napata lazima pia atakuwa na cheat. So like mi nafikiria like ndio to avoid hizi vitu utapata msee kitu yenye tunafaa tukuwe nayo maybe I think ni hiyo communication tu fiti. Juu like hizi vitu lazima zina happen na lazima watu wakubali. Lazima watu wakubali watu wana cheat kwa relationship na wanapata hao mipango wa kando kila siku daily. Like lazima to meet kwa hata ma neighbors unapata pia neighbor ni best yako. Yeah, ukidai hiyo kitu, yeah, unamuomba. So like hizo issues huwa zina happen but one thing ni understanding ya msee. But me before nimalize nasema msubscribe kwa hiyo channel. Yeah, na pia bana nitakuja na topic ingine next.